Aliyoyasema, naomba kuongezea pia swala la upungufu wa nguvu za kiume kwa vijana, kwa sababu nayo imeshathibitika kwamba
Hilo unapaswa kuomba ruhusa.
kwa sababu
Haya, nakupa ruhusa sasa.
nashukuru nimesema kwa vijana kwa sababu nakumbuka hata dada yangu Mheshimiwa Ummy Mwalimu alivyokuwa waziri wa afya aliweza kulithibitisha kwamba kuna ongezeko kubwa la tatizo la nguvu za kiume kwa vijana, na hiyo inatokana na lishe duni. Kwa hiyo nalo, kwa kuwa ofisi ya waziri mkuu inashughulika na masuala ya vijana, basi naomba pia hilo nalo liongezwe, na kutakia kila laheri dada yangu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sasa waheshimiwa wabunge wanaume mnalalamika nini?
Mheshimiwa, tungeanza testi kwanza humu humu.
Mnapopata ushauri huo toka kwa wadau, sasa mnalalamika kitu gani?
Fanye testi.
Lakini tukiwa kwenye lishe, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Iringa tuliambiwa hapa asubuhi kwamba ndio mnaongoza katika nini lishe duni. Nadhani ni sawa eh? Mkoa wa Iringa eh?
Dumavu.
Udumavu.
Ndio.
Okay. Na mkoa mwingine toka chini ni Iringa na wapi na wapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mikoa yote ambayo inazalisha chakula kwa wingi, yani food basket, yote inaongoza kwa tatizo la udumavu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, Songea imo.
Ndiyo, Mheshimiwa Spika, ni kweli Iringa inaongozwa kwa asilimia 47 na kitu, inafuatiwa na Songwe asilimia 43, inafuatiwa na Ruvuma asilimia 41. Kwa hiyo mikoa mitatu hii ndio hasa inaongoza, ikiongozwa na Iringa alafu inakuja Songwe na inakuja Ruvuma. Lakini Mheshimiwa Spika, nadhani kuna haja ya kufanya kitu, na swala kubwa ni kwamba mikoa hii inazalisha chakula kwa wingi, lakini haijui namna ya kukitumia chakula hicho katika kukiandaa ili iwe mlo kamili. Lakini pia nadhani na matatizo mengine kama ulevi uliokithiri na vitu vya namna hiyo, kuna haja ya kuangalia.
Watoto baada ya kupewa chakula wanapewa ulanzi, kindi, kimpumu. Katibu, tuendelee. Tumeshamaliza wale wa maswali ya sera. Na wahoji kwenye kifungu hilo, kwenye kifungu hicho kinaafikiwa? Asanteni sana.